Mimi nilikuwa katika ofisi ya kata ya mtendaji majira ya saa 4 asubuhi. Alikuja mpangaji mwenzie na marehemu anajulikana kwa jina la Babanua. Akaniomba tufike kwenye nyumba hii ambapo marehemu ametolewa, kwamba alifungua chumba cha marehemu akamwona akiwa amelala chini. Kwa hiyo alihisi kwamba mwili ule hauna uhai. Kwa hiyo tulitoka naye mimi na jirani mmoja ambaye ni fundi viatu eneo la tukio hapa pamoja na huyo mpangaji Babanua. Kwa hiyo tulikuja hapa ndani tukafungua mlango nikiwa na simu kubwa, nikawasha tochi, nikaukuta kweli mwili wa marehemu uko chini. Na chini kulikuwa na damu na sehemu ya mguu imefungwa kwa mtandio, ambapo inaonekana marehemu alijeruhiwa kwa ncha kali na alipigwa labda na tulikuta nani wanasema ile shikio la ugali wakati wa kusonga, mpanti wanasema Wanyamwezi, ikiwa pale pembezoni, na kulikuwa na panga lakini alikutumika. Kwa hiyo tunahisi labda ule mguu ulikuwa umejeruhiwa au umekatwa kwa kitu chenye ncha kali. Kwa hiyo baada ya pale tukawauliza, kwa sababu tunajua marehemu alikuwa anaishi na mwenzi wake anayefahamika kama Bwana Chura. Kwa hiyo mara nyingi huwa wanapendelea kwenda kwenye vilinge vya pombe na vilabuni. Kwa hiyo tuliongozana watu watatu wanne, tukaanza kupita sehemu ambazo tulikuwa tunahisi tunaweza tukampata. Tulifika eneo la kilabu kinaitwa kwa Shanka hapo, tukaambiwa kwamba alionekana huyu Bwana Chura pale. Kwa hiyo wakatuambia ametoka. Tukaanza kuzunguka maeneo mengi ambayo tungeweza kumpata, lakini hatukufanikiwa. Bahati nzuri wapangaji wenzie na marehemu wao walikwenda kituo cha polisi ambapo walimkuta polisi wa kike wakampa taarifa. Tulikutana nao njiani, polisi wa kike akija pamoja na wale wapangaji. Polisi wa kike aliweza kuwasiliana na kituo kikuu cha polisi kwa ajili ya msaada zaidi, ambapo mapolisi wengine walifika kwa ajili ya ukaguzi zaidi. Inasemekana kulikuwa na kelele usiku kuanzia saa 7 na kuendelea. Kwa hiyo tukio lilifanyika usiku mkubwa. Kwa hiyo yasemekana kwamba marehemu alikuwa ametoka kwenye sherehe sijui ya muziki, na huyo muhusika wake mwenzake pia naye alikuwa kwenye hali ya ulevi. Kwa hiyo kulikuwa na kugombana ndani, ndio limepelekea tukio hilo kutokea. Kwa kweli nyumba hii ina shida kidogo, kwa sababu katika wiki mbili zilizopita tuliwahi kupata malalamiko. Marehemu alikuja pale, walikuwa wamegombana na huyu Mr. Chura.